Kwa hiyo ndio imepatikana miogo tu.
Malebo, mimi nilikuwa sijisikii vizuri. Yaani kwa sina uwezo kabisa wa kupika. Ni mwenyewe hapa kaja Aziza ndo kaniletea chakula nimekula. Lakini hata hivyo leo sio zamu yangu, zamu ya huyo kikaragosi wako. Mimi tena ninge jikoni tena.
Hata kama ndo miogo mchana.
Kula tu hivyo hivyo bana. Ehe, na huko nilipoenda bibi amesemaje?
Hakuna alichosema. Amesisitiza na tutaji sote watatu aongee na sisi.
Wewe mwanamke unakosa haya. Unaona nimekaa na mume wangu hapa?
Hebu niache. Huyu mume wako peke yako? Huyu ni mume wetu sote, mimi na wewe.
Nisikilize. Kama huyu ni mume wako, basi ni huko chumbani. Sio unaponiona mimi nimekaa naye na wewe ndio uje ujipitishe pitishe.
Nikwambie. Huyu mume wangu sina mipaka, sijui kwamba huku yani iwe kanisani, msikitini, barabarani. Huyu ni mume wangu halali wa ndoa kwa sababu Mawifu alikuja kucheza kwetu Kigoma, mahali alitoa na kaka zangu mkono alimpa. Aya, vipi nisijitape kwamba huyu mume wangu? Wewe vipi?
Nisikize nikwambie. Kama wewe ni mke wake, basi ni mke wake wa pili. Mimi ndo mke wake wa kwanza. Kwa hiyo unaponiona nipo naye, tafadhali kuwa na adabu. Sijui unanielewa?
Huyu mume wangu sina mipaka, sijui kwamba huku yani iwe kanisani, msikitini, barabarani. Huyu ni mume wangu halali wa ndoa kwa sababu Mawifu alikuja kucheza kwetu Kigoma, mahali alitoa na kaka zangu mkono alimpa. Aya, vipi nisijitape kwamba huyu mume wangu? Wewe vipi?
Afu wewe una adabu wewe.
Wewe
Una adabu. Maana unaona mke wako afu wewe.
Hebu achani bwana. Acha, acha.
Huyu mke wako ana adabu.
Wewe una adabu.
Siku zote
Wewe una adabu. Nikuheshimu ili wewe umeweka heshima hapa.
Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini? Kwa nini hamuelewi? Kwa nini hamtaki kunisikiliza? Kwa nini kila siku nyinyi? Kwa nini? Haya, kulikuwa kuna sababu gani pale ya kugombana? Kulikuwa na sababu gani? Ungejishusha ungepungukiwa nini? Kwa nini hamtaki kunisikia? Mimi kumpiga mtu siwezi, kwa sababu mimi nikipiga nitaua. Sijui unanielewa? Mimi nikisema nipige nikushike nikupige mimi nitakuua. Semeni. Sitaki upuuzi wenu. Haya maneno yangu yatosha nyinyi kubadilika. Mbona mnanidhalilisha? Mnafanya yote kwa faida ya nani sasa? Kulikuwa kuna sababu gani pale ya kugombana, mnashikana? Kwa nini? Kwa nini mnashindwa kujiheshimu? Semeni. Hii tabia sitaki. Unalijua hilo. Sipendi hata kidogo. Naomba ubadilike. Naomba ubadilike. Semeni, unanielewa mke wangu? Badilika.
Malebo, haya yote yanayotokea kwenye nyumba sababu ni wewe. Sawa, na wewe unajua kitu gani cha kufanya. Hizo kwa nini wewe unajua kitu gani cha kufanya? Na usipofanya ninachokitaka mimi kukifanya, haya magomvi hayataisha katika hii nyumba, yataendelea kuwepo.
Semeni. Wasemeni.
Yeye ameenda nyumbani kwao. Kanionyesha sokoni pa kutekea maji. Yaani kiufupi Daima ananipenda sana. Na mimi nampenda pia. Yaani mpaka kuna muda najiuliza kwa nini sikuolewa mapema. Tukawa wote kipindi hicho.
Semeni mke wangu. Hiki ambacho nakiona kinatokea wala sio bahati mbaya.
Kilitengenezwa. Kwa sababu wakati nimepanga kuoa mke wa pili, nilimweleza Amy kuwa nataka kuoa mke wa pili. Aliridhia na alipokea taarifa kwa moyo mmoja, na akanihakikishia atampenda mdogo wake mithili anavyonipenda mimi. Na mimi nafurahi kuona maneno yake kwa sasa anayatekeleza kwa vitendo. Nafurahi sana kuona nyinyi mnafurahi, mpo pamoja. Nafarijika mke wangu.
Mimi ni kweli tu mume wangu. Yaani kwenye nyumba nitakuwa balozi mkubwa wa kupendekeza amani pamoja na upendo.
Kweli?
Kweli mume wangu. Yaani kiufupi namuomba Mwenyezi Mungu endelee kutupa baraka na amani na tuendelee kukupenda mume wetu.
Amen. Na hivyo ndo ambavyo natakiwa kuwa mke wangu. Nyinyi kwa nyinyi mpendane, maana yake mtakuwa mnanipenda hata mimi. Na kama haitoshi, mkipendana nyinyi mtaurithisha upendo kwa vizazi vyenu. Watoto wako watampenda, watawapenda watoto wa Amy, watoto wa Amy pia watawapenda watoto wako. Umeelewa?
Nakuelewa mume wangu.
Na inabidi iwe hivyo kwa sababu mimi namwangalia sana Mzee Chela, babu yangu. Tazama anavyoishi na wake zake. Wana zaidi ya miaka 30, lakini ukiwaona kama wameanza juzi tu. Sasa natamani na mimi kwangu iwe hivyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa.
Usijali mume wangu. Nitakupenda mpaka mwisho wa pumzi zangu.
Kweli?
Kweli mume wangu.
Nakupenda sana Semeni wangu.
Nakupenda sana malibu wangu.
Ndugu yangu bwana. Haki ya Mungu na Mtume. Hey! Tia nyeupe.
Kona taa haitoshi, umeniletea black. Namna hiyo.
Yaani kwa kifupi inaitwa black and white.
Yeah, black
and white. Ndio inavyoitwa hiyo kiufundi.
Kweli. Pache bwana mimi. Mimi bwana nikupe hongera.
Ndio.
Nikupe hongera. Nimewaona. Kaka. Halo.
Hatari.
Yaani mimi mwenyewe nimejisikia raha sana, vibaya mno. Haki ya Mungu na Mtume tena. Yaani unaona kama niwe mimi ndio wewe, alafu wewe ndio niwe mimi.
Haiwezekani.
Lakini yote kwa yote pacha.
Ndio.
Mimi nikushauri katika maisha yako hayo unaishi na wake zako. Hakuna maisha mazuri kama kuishi maisha ya furaha. Bwana. Wakati ndani kuna kuwa na furaha, basi hata riziki inakuwa haichezi mbali. Utajikuta tu maisha yako yanasonga kila kukicha. Hata abane nani? Sijui unanielewa pacha. Kwa mimi nikusisitize kuwa makini na ndoa yako, kuwa makini na wake zako. Wale ni wanawake bwana. Siku zote Waswahili wanakwambia mafahali wawili hawawezi wakaishi kwenye zizi moja hata siku hii, hata siku moja. Pacha. Wana kero zao, wana ghadhabu zao kama unavyojua, lakini wewe ndo msingi pekee wa nyumba. Kwa hiyo kuwa makini na hao wanaishi pamoja nyumba moja, afu mtu na mke mwenza. Kwa kuna vingi ambavyo utakutana navyo, lakini wewe vizingatie, angalia namna gani ya kutatua pacha.
Kaka, usichojua wale watu kama ulivyoona wanapendana balaa. Yaani wanapendana kama ulivyoona kaka, mkuta wanacheka, wamekaa pamoja, wanafurahi. Mimi anamwongelesha Semene kama mke mdogo, anampenda. Semene naye ule upendo anarudisha kwa dada yake kama mke mkubwa aliyemzidi. Yaani wanapendana. Yaani mimi nashukuru kiukweli, nashukuru sana. Kwa sababu wanaweza kutoka wenyewe kaenda sokoni.
Mwanzo anaweza kumchukua Semeni akamwambia bwana tunanuaga hapa mchicha. Nyanya tunachukua hapa na nyanya nzuri. Mchele tunanuaga pale. Hivyo yani wanapendana sana, mimi namshukuru sana Mungu. Wala sio ujanja wangu kaka. Sio utashi wangu. Mungu mimi namshukuru sana kwa kunionyesha wake wema kama wale. Na kaka mimi nikung'ate sikio tu. Ikichuma cha pili unachokiona. Unajua mimi ugonjwa wangu mimi shape fulani kama za Kikorea hivi. Sio jitu limejaa hilo. Kama vile.
Kama kawaida zako.
Sasa kaka naamini kuibia siri tu. Huyo mke mdogo namuona Semeni. Hiki chuma kaka sijakitoa hapa mtaani. Chuma hiki nimekitoa huko Kitama ndani ndani huko, unasema kuna kijiji kinaitwa Kitama. Chitoli kwa kina Harmonize kwa nyuma sasa hapo.
Kaka, bwana kaka, mimi mwenyewe ndo kama nilivyokuambia.
Sasa kumbe ni
Ndo nimerudi hivi.
ndio.
Hata kwenye shughuli yako uje roho ilikuwa inaniuma. Yaani nipo huko lakini naikumbuka kila kukicha, naliombea dua swala lako la ndoa tu. Yaani kwa nini mimi nimekosa katika hii shughuli yake ya Mungu na Mtume? Nije kufanya yangu.
Kaka, mimi nikuondoe hofu. Wanao wote walikuwakilisha. Sio akina Machage, sio akina Kondo, wote walikuwakilisha wewe.
Kina Butumbo, kina Mkabono.
Kina Butumbo, Jafari Manyoka, Suleshi Manjiwa, wote walikuwakilisha.
We. Sasa.
Jambo likaenda salama bila salimini kaka. Sio kwa ujanja wangu kaka. Huyu Mungu.
Ai. Pacha. Sasa kunaje tena kunihadisia wakati mwenyewe nimeona wenyewe mundu kijema. Na mimi nabidi niende njia hiyo, maana nilienda huku kilichonikuta.
Oho.
Hapo bwana mimi bwana acha niende.
Rogerson mpenzi wangu, hivi ahadi yako ya kunioa bado ipo au vipi? Maana naona muda unazidi kwenda.
Kipenzi, siku zote Waswahili wanasema haraka haraka ina baraka, na simba mwenda pole ndo mla nyama. Si kwa maana kwamba ukimya wangu huu na uwezo labda wa kusitisha hilo swala, hapana. Swala la ndoa liko pale pale, lakini wewe mwenyewe unajua mpenzi wangu, hali yangu ya kiuchumi iko vipi kwa sasa. Siko vizuri sana kiukweli, lakini mwenyewe natamani leo kesho tufanye sherehe, tuoane. Hata mimi mwenyewe nitajikuta nipo huru, na itafikia hatua tu mimi na wewe tutaishi katika maisha ya ndoa. Utakuja kwenye familia yako, utaonana na wazazi wako, tutapanga mipango ya ndoa. Kikubwa tumuombe Mungu tu atujalie, tupe pumzi, atuwezeshe, lengo letu liwe vile vile tulivyopanga. Nataka siku hiyo tufanye sherehe moja kubwa sana, hata mimi mwenyewe natamani. Nataka tufanye sherehe mpaka sisimizi wote wapate habari. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa mpenzi wangu, lakini lazima niulize, maana naona siku zinazidi kwenda, sababu tunajua penzi letu sasa hivi linakaribia mwaka.
Ndio. Ni kweli, ni kweli muda unazidi kwenda, tuna takriban mwaka mzima, lakini kwa upande wangu mimi naona kama tumeanza juzi. Yaani naliona bado lipya kabisa na linazidi kunawiri. Nivumilie kwa muda mchache tu mpenzi wangu.
Sawa kipenzi.
Nakupenda.
Asante.
Odi.
Karibu Malebo.
Asante sana.
Pacha.
Karibu Malebo.
Karibu bwana.
Vipi hali? Karibu ukae.
Mimi sikai shemeji yangu.
Pacha kwema?
Kaka Roja. Naomba tuzungumze.
Nakuja bibi wangu. Mimi mwanzo sikuelewa.
Yalikuwa ni maamuzi yako, ulishawishiwa, tamaa au ni sunna kama dini yetu inavyosema?
Babu yangu mimi anaishi na wanawake wawili tangu zama na zama. Mimi mara tu wazazi wangu walipofariki, wao walinichukua nikawa naishi nao. Babu yangu mimi ana wanawake wawili. Na kila uchao upendo wao unakuwa maradufu. Wanapendana sana. Na wote wawili anaishi nao pamoja. Na anaishi nao kwa upendo maradufu. Yaani kila uchao upendo wao ni kama umeanza jana tu. Wanafurahia maisha yao. Sasa kwa kipindi chote ambacho mimi nimekaa na babu yangu, nilikuwa nikitamani, navutiwa na yale mahusiano yao. Mimi nikanasema ipo siku nikitaka kuoa nitaoa wanawake wawili kama babu yangu. Ni kweli muda ulifika nikaoa. Ila nilisahau kitu kimoja tu kwamba utofauti ni zama. Zama hizi na zama ambazo babu walioa ni zama mbili tofauti. Hicho tu. Sio kama sijafahamu chaguzi sahihi, hapana. Lakini zama zetu na zama zao ni tofauti. Hicho ni kinachonitesa kwenye ndoa yangu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante kaka.
Kama hakuna namna, basi fanya maamuzi.
Mimi nilikwambia Malebo, kuwa na mademu wawili sio issue wala nini. Ila wewe ukajifanya unajua mwanangu. Unakuwa na mademu wawili nini pembeni, afu na mimi unakuja unanitumia. Sawa, mimi nakusaidia. Unapokuwa na matakwa yako mimi nakutimizia. Lakini vipi wake wawili ambao wanakuumiza kichwa? Eh? Changamka mtoto wa kiume. Afu mtoto wa Kiislamu. Wanakuumizaje kichwa mwanangu? Kama kuna demu anakuzingua piga chini weka mwingine. Wewe kila siku utakuwa unakuja kulialia tu hapa kila siku. Utakuwa unakuja hapa na kusaidia fresh nini kila siku, siku zinaenda. Lakini utakuwa ujiongeze.
Ellen, hebu nisikilize tena tusikilizane. Mimi hizi nasipendagi hizi. Mimi habari nakuja hapa na kueleza jambo langu na kuona imba unaongea unaongea unaongea, mimi ndo sitakagi. Nimekuja hapa nina shida, nimekulilia shida. Unaweza kunisaidia, nisaidie kama uwezi. Basi sasa unakuwa unaongea nini sasa? Unachoongea nini sasa hapo? Ah, mimi sipendi hivyo. Na mwenyewe unajua mimi hivyo sipendi.
Hapo ndo unapogombana. Tatizo lako ukiambua tayari, yani sijui unakuwaje. Mimi nishakwambieje? Mimi nipo, nitakusaidia. Sawa. Lakini unatakiwa ujiongeze. Mambo asiwe mengi. Shika. Mimi nishazoea kukupa, wewe endelea chukua, fanya mambo yako. Alafu nidharau hivyo hivyo.
Yaani hii ndio sawa. Sasa mimi sometimes nakuwa nakuja hapo na kuanzia mbali unaongea. Yaani sometimes na tunachoongea mimi hata sielewi. Hivi ndio sawa. Mimi na jambo langu unisaidia hivyo. Sasa ukiwa unaongea hivi, unamnufaisha nani sasa? Oh, mimi nikisema ni na comment hamna. Mimi nakuelekeza tu. Sema asante, ushauri wako mimi nitafanyia kazi mamangu.
Okay, fresh, mambo asiwe mengi. Kama vipi? Ile jambo letu ambalo tumeongea usilisahau kesho. Kama kawaida, sawa?
Haina shida.
Karibuni sana.
Asante.
Tumekaribia. Haya, hao wake zako wako wapi? Maana toka tumefika kimya.
Semeni ametoka mara moja, muda sio mrefu, sijajua ameelekea wapi. Lakini yeye ameenda nyumbani kwao, ameitwa.
Mume wangu.
Naam.
Unamsikia mjukuu wako?
Namsikia huyo.
Wake zake hawapo.
Malebo, unayakumbuka maneno niliyokuambia siku ile? Ndoa ni fungu la hiari, mjukuu wangu. Unapotaka kuingia katika huu mchezo inabidi uwe makini. Malebo, ndoa ni safari ndefu, yapaswa kuvumiliana, lakini uvumilivu nao ukizidi inakuwa ni matatizo. Na nasema inakuwa matatizo kwa sababu gani? Haya yanayokukuta wewe kila unapodhalilika, nadhalilika mimi nyumbani kwangu kule, na sina amani kila siku kusikiliza habari zako wewe tu, Malebo huyo na wake zake, Malebo huyo na wake zake. Hii fedhea itaisha lini kwako? Wachuje kati ya huyu na huyu mkorofi yupi? Ondoa mmoja, atabaki mmoja. Utatafuta mwingine kama unataka kuishi na wawili, lakini kama imeshindikana, fukuza wote, uanze moja. Si vibaya kuanza moja. Maisha haya yana matatizo sana. Kila unapodhalilika wewe, nami pale nadhalilika nyumbani. Kumbuka mtoto mwenyewe ni wewe tu, nimeachiwa mimi. Yanayokukuta nami yananisibu. Mjukuu wangu, hebu jaribu kufikiria basi. Usiwe thuma amanu thuma kafaru, upande unaamini upande unakufuru. Sivyo hivyo maisha ya ndoa hautayaweza. Sijui umenielewa?
Malebo, angalia babu yako anaongea kwa hisia kali sana. Ni kiasi gani anaumia katika nafsi yake. Na pia nakumbuka hata mimi niliwahi kukwambia Malebo, kuoa Matara sio kitu cha mchezo mchezo kama unavyofikiria wewe. Ukizingatia hawa wasichana wenyewe wa sasa hivi wanaitwa sijui maji ya moto. Hebu kaa angalia basi. Ukiona unashindwa kujenga, basi bomoa kabisa, uonekane huna kitu. Kama alivyosema babu yako, sio mbaya ukianza upya, kwa sababu wewe bado mtoto mdogo mno. Sijui unanielewa?
Ndio bibi.
Swadakta, bibi yako yuko sahihi sana. Kaa uyafikiria haya. Toa mmoja utajazia, imeshindikana fukuza wote. Umekuwa kama ng'onda kwenye jua kali, kila siku we unakonda tu, mjukuu wangu. Inaniuma sana. Mke wangu, kadri ninavyokaa hapa hasira zinaongezeka sana, antia uchungu sana huyu. Tuondoke zetu.
Sawa mume wangu. Malebo, sisi tunakwenda, ila wakirudi wake zako, kaa nao chini, zungumza nao. Ikishindikana acha kabisa.
Hey.
Umenielewa? Utakapokuja kwa babu yako uje na jibu hili moja ambalo lipo sahihi. Tumeelewana?
Haya, si tunaenda.
Kichwa kubwa namwambia hapa kazi bure, leo limekuwa kama durusu.